والصلاة والسلام على النبي الأمي الهادي إلى صراط المستقيم، على آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحا الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله رحمكم الله، أولا نوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول رب العزة والجلال في محكم كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote napenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo wasia uliokuwa bora kuliko nyasia zote na ndiyo wasia wenye faida na kufaulu katika maisha ya dunia na kesho akhera. Ndiyo wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni amfi ila mnakufa hali ya kuwa Waislamu mliosalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tupo Ramadhani ya mwisho, tupo Ramadhani ya 30, tuna uaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khutba yangu inaanza na maneno ya kikanuni yanasema, al-umuru bimaqasidihi, siku zote mambo huwa huzingatiwa mwisho wake, mambo huzingatiwa mwisho wake. Mwisho ukiwa mzuri, basi yale mambo yataonekana mazuri. Mwisho ukiwa mbaya, yale yote uliyoyatanguliza yataonekana mabaya. Sasa swali, na ndo hutuba yangu ya leo, kaifa nakhtimu siyamana, vipi tunaimaliza funga yetu? Vipi tunahitimisha funga yetu? Ukiangalia nyuma, kuna mengi umeyafanya. Pamoja na kufunga, ulikuwa ukitumia vibaya mdomo wako kwa kusema maneno asiyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa ukifunga huku unadanganya, ulikuwa ukifunga huku unasengenya. Nafasi unayo, kwa sababu al-umuru bimaqasidihi, mambo huwa yanazingatiwa mwisho wake. Kaifa nakhtimu siyamana, vipi tunahitimisha funga zetu? Tunazibaje viraka vya funga zetu? Ndugu zangu Waislamu, tuliambiwa Ramadhani ni mwezi wa huruma. Maisha ya Ramadhani ni maisha ya kusameheana, pamoja na kufunga au kuutumia mdomo wako kuwahurumia wenzio, pamoja na kufunga haujautumia viungo vyako kuwahurumia wenzio. Kazini unapofanya kazi, bora usiwe kazini, yani kutokuwa kazini, watu wanafurahi, wanapumzika kwa maudhi na madhila uliyokuwa nayo pamoja na funga yako. Yule uliyogombana naye Uzungumzi naye pamoja na funga yako. Lilasafi shadid, huenda mkeo nyumbani una huruma naye, usemi naye, una habari naye pamoja na funga yako. Hivyo hivyo watoto wanaoishi nao au hurumii au waonei huruma, wewe unanyanyuka unakwenda kumwabudu Mola wako, wale ukiwaacha wakiendelea na maasi mbalimbali. Hivyo hivyo pamoja umefunga lakini huruma una na wazee wako. Umefunga nyumbani kijijini, kuna mama yako, kuna bibi yako, unajua ana uwezo wa futari wala ana uwezo wa daku, hauna habari, unasahau Ramadhani ni hayatu arrahma, ni maisha ya kuhurumiana. Unaachana nao wale wa vijijini waishi kwa namna yao, wapate tabu wanazozipata, huku wewe unajaza futari na madaku mpaka yanabakia. Haya ulikuwa unayafanya aliyakuwa umefunga. Kaifa nakhtimu siyamana ayuha almuslimun, sasa vipi tunahitimisha funga zetu pamoja na haya makosa yaliyotokea, viraka vilivyotokea katika funga zetu? Kaifa nakhtimu siyamana ayuha almuslimun, tunahitimisha vipi ikiwa alumuru bimaqasidihi, mambo huzingatiwa mwisho wao. Cha kwanza Waislamu, nitasema vitu viwili kutokana na muda. Cha kwanza, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kulia na Mungu atusamehe yale tuliyoyafanya, pamoja yake tumuombe atukubalie zile ibada tulizozifanya. Tumefunga, tumesimama qiyamul laili, tumetoa sadaka, tumesema mazuri, pamoja na viraka vilivyoingia, bado tukiacha vile vile kwa namna ulivyoona umefunga vizuri, lakini bado haitokusaidia usipolia na Mungu wako ili yaweze kusikubali ibada zako. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu anawakubalia wale wenye kumcha Mungu. Wenye kumcha Mungu ndiyo mimi na wewe ambao tumefikishwa daraja hii kwa hizi funga tunazozifunga kwa viraka vyake. Hivyo ili kuziba viraka, tulie na Mungu ndugu zangu Waislamu, atukubalie matendo yetu. Alimamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, kuna maneno yake anasema, anatuambia kunu, kuweni liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amali fi nafsihi, kuweni wenye hamu zaidi ya kukubaliwa yale matendo yenu kuliko yale matendo yenyewe mnayoyafanya. Unafunga, kuwa na hamu, lia na Mungu ili yakukubalie yale matendo kuliko ile funga yenyewe. Yaani kule kufunga usiwe na hamu sana kuliko kuwa na hamu kukubaliwa ile funga yenyewe. Umetoa sadaka, kunu ashadda ihtimaman, kuwa mwenye hamu zaidi ya kukubaliwa hii sadaka yako. Umesimama, kuwa na hamu zaidi, ndugu yangu Muislamu, Allah aikubali ile qiyamu laili yako kuliko kule kusimama kwenyewe. Tukifanya hili ndugu zangu, hakika kabisa tutakuwa tunazibaziba viraka, na kwa huruma za Allah subhanahu wa ta'ala atatuhurumia pamoja na vitobo vitobo vya funga zetu, atazikubali na atatulipa yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awe mwenye kutukubalia ibada zetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awe mwenye kutusamehe madhambi yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajaze nyoyo zetu huruma na mapenzi. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imetufundisha mengi, Ramadhani imetufunza mambo mengi. Miongoni mwa hayo ni namna ya kuishi ya kuhurumiana, namna ya kuishi ya kupendana, namna ya kuishi ya kusameheana. Ukiwa umetoka katika Ramadhani bila ya kuwa na haya, jua Mungu bado hajakubali ibada zako. Ili uone umekubaliwa, na ndio ambalo natakiwa tulililie ili tuhitimishe vizuri funga zetu. Ndugu zangu Waislamu, lazima uwe katika alistimraru fil ibadat. Ukijiona wewe Ramadhani imeanza, ulikuwa unapatikana vipindi vitano, Baadaye mwezi 15 unapatikana vipindi viwili vitatu, una mashaka katika kukubaliwa ibada yako. Ndugu yangu Muislamu, ukiona audumu na uendelei katika ibada mbalimbali, bado una mashaka, lia sana na Mungu wako. Wenzetu waja wema waliopita walifanikiwa pamoja ya yale waliokuwa wakiyafanya, lakini bado walikuwa wakimuomba Mungu awakubalie ibada zao. Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam na mwanaye Ismail, bado pamoja ya kujenga Al-Kaaba na mengine kuyafanya, bado alimwambia Mungu, tukubalie kazi za mikono yetu, tukubalie amali yetu tuliyoifanya. Manake ni nini? Kule kuomba kukubaliwa kuna umuhimu zaidi kuliko kile kitendo chenyewe. Ili tukamilishe vizuri funga zetu, tuna nafasi ya kulia sana na Mungu ili azikubali ibada zetu, kwa kulia sana kwake, kwa kudumisha ibada zetu, kwa kufunga funga za sunna, kwa kutoa sadaka mbalimbali, kwa kusimama usiku walau rakaa mbili. Ndugu zangu Waislamu, kwa namna hii tukifanya, tutakuwa tunaenda vizuri, yale mapengo yatazibika na ibada zetu zitakwenda kukubaliwa. Ibadallah, yaqulu tabaraka wa taala fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو أهل التقوى وأهل المغفرة.